Jana muhali. Neno muhali kwa Mafia ndio linatokana na kipengele hiki, kwa sababu mimi nimeoa mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi, si mtoto wa nani. Sasa amefanya kosa, kesi unampelekea nani? Unaenda kumfunga nani? Kwa hiyo muhali, tatizo la Mafia muhali na ni kazi sana.
Ni tatizo,
Yani hapo tunapozungumzia hili neno muhali kwa Mafia ni kazi sana, kwa sababu mwingiliano huu hapa ni kitu cha kawaida sana hapa.
ni changamoto.
Ndio tunashindwa kutatua kesi nyingi kutokana na kipengele hiki kinachozungumzwa hapa.
Hichi hapa, hichi ni changamoto sana.
Lakini pia kwa upande wa serikali nafikiri hapa umezungumzia kuna changamoto kwenye sheria hii. Hii sheria hii haifai kabisa, yani aidha iondolewe kabisa, isiwepo kabisa, kwa sababu ndio inachangia matatizo mengi sana, kwa sababu uelewa wa mtu kujua kwamba sheria inasema miaka 18, alafu hapo hapo inasema inaweza mtoto wa miaka 15 au 17 akaolewa, unaona, kwa makubaliano ya pande mbili, lakini pia kwa idhini ya mahakama tena na kadhalika. Yani changamoto
Islam. Ila wanaishia wanne, sio wengi mpaka nane, si ndio?
Kimila
Alafu kuna aina za ufungishaji ndoa.
yote ya kimila kwanza, Wazangu
Aina za ufungishaji ndoa ziko tatu. Aina ya kwanza ni ya kimila. Aina ya pili ya ufungishaji ndoa ni ya kidini. Sasa kidini hapa ndo iwe ya Kiislamu au iwe ya Kikristo. Na aina ya tatu ni ya kiserikali. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa unawaelezea watu hapo unawaambia hizo kwamba kuna aina mbili ya mke mmoja na wake wengi. Ila kufunga sasa, kuna watu hana dini, sio Muislamu wala sio Mkristo, yeye anafunga ya kimila na yenyewe imeruhusiwa, sheria ya ndoa inaitambua, na ndoa nyingi ni za kimila pia. Kuna ndoa sasa ya kidini ambayo kama ni Muislamu anafunga Kiislamu, kama ni Mkristo anafunga Kikristo, anaenda kanisani, si ndio? Hata kuna ile ndoa ya tatu ambayo ni ya aina ya ufungishaji wa ndoa ya tatu ambayo ni ya kiserikali. Kuna ile sasa Mkristo na Muislamu wanaoana, hapa hakuna mmoja aliye tayari kubadilisha dini, wanaenda kiserikali ambapo inafungwa wapi? Ndoa ya serikali inafungiwa wapi?
Bomani hapo
Bomani, ambayo ni kwa ofisi ya nani?
mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya. Pale sasa mnaenda mnafunga, mnapewa cheti cha ndoa kila mtu, maisha yanaendelea. Unaweza ukaenda wewe ukasali msikitini na huyo akaenda kanisani, maisha yanaenda, lakini una ndoa. Kwa hiyo mzingatie hivyo vitu viwili. Nimekujibu?
Ni kosa la jinai kwa mwanamke kuolewa akiwa kwenye ndoa nyingine kabla ndoa hiyo kuvunjika, na ikithibitika amefanya hivyo, anaweza akawajibika kwa adhabu ya kifungo hadi cha miaka 2 gerezani. Lakini kwa mwanaume sio kosa, hawajaainisha kama ni kosa.
na ndoa. Na mara nyingi migogoro inakuja pale watu ambapo wameshindwa kukaa katika mpango wa Mungu. Yaani maanake hawa watu wanatakiwa wafunge ndoa katika mpango wa Mungu. Wamefika mahali hawasikilizi tena. Ndio maana migogoro ya ndoa tunaishughulisha, inashughulikiwa makanisani au misikitini kwa kazi. Sasa wako watu wabishi, yani hata akienda huko hataki kusikia. Akienda kanisani hataki kumsikia mchungaji, hataki kumsikiliza shehe, kwamba hawataki chochote. Sasa watu wa namna hii, ili kuleta amani kwenye familia hizi, ndo wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa serikalini, ili wale waweke misimamo ya kuwatenganisha watu bila kutokea mauaji. Lakini katika mpango wa Mungu, ili ndoa iwe salama kwako wewe katika maisha yako ya baadaye na kadhalika, ni lazima ndoa zote zikae katika mpango wa Mungu na watu wafate mpango wa Mungu ulivyo. Kwa maana yake hapa tunachokizungumzia na ushauri wa watu, tunakwenda kuwashauri watu, kikubwa ni kuwashauri watu wazingatie maadili ya ndoa katika imani zao kwa usalama wao wa baadaye. Sasa kama hawawezi kusikiliza huko, imeshindikana, ndio wanakwenda upande wa pili. Huko sasa ni kuwatenganisha, kuleta amani na kadhalika. Kwa hiyo hizi ndoa za kusema sijui labda wanawake nao si wadai hiki au haya mambo hayapo.
Kwa hiyo turudi kwanza kwenye mpango wa Mungu hapo. Baada ya hapo imeshindikana, ndio sasa inakwenda serikalini na kadhalika. Lakini msingi mkubwa ndoa ni katika mpango wa Mungu.
Cheti kinatolewa, si ndio hivyo? Mheshimiwa, si ndio hivyo? Kuna cheti kinatolewa. Sasa kwa sasa hivi kuna kitu tunaita ni mahusiano, yaani kwamba hatujafunga ndoa popote, yani hatutambuliki popote. Tumeamua nimekaa na mwanamke pale ndani, tumezaa, maisha yanaendelea, ambayo sasa hivi ndio nyingi sana, kwamba hatutambuliki popote. Sasa je, hiyo tunahitaji tunaiweka kwenye eneo gani? Hiyo ni ndo amekuja mbele zako sasa, wana ugomvi. Kumbuka hamna kanisani hawatambuliki, msikitini hawatambuliki, kwenye kimila hawatambuliki, mahakamani popote hawatambuliki, lakini tuko pale ndani tumezaa watoto na maisha yanaendelea, lakini tumepata kwenye tuko na ugomvi sasa, tumekuja mbele yako, hebu naomba tusaidie hapo, ambayo sasa hivi ndo nyingi sana ndo.
Ishi pamoja kwenye sheria ndoa inasema kwamba mwanaume na mwanamke wakiishi kwa pamoja mfululizo bila kutengana, basi jamii inaweza ikawatambua kama mke na mume. Tunasema dhana ya ndoa, dhahania hiyo inadhaniwa sasa kwamba yule ni mke na mume. Lakini ikitokea kuna mgogoro au hata bila mgogoro, labda kuna mtu kati ya wale wawili sasa, labda barabarani huko au sehemu akasikia sema fulani na fulani ni mke na mume, mmoja wapo anaweza akapinga na hatalazimishwa kusema kwamba yule ni mke wake au ni mume wake. Kwa hiyo mnaweza mkaishi pamoja hata miaka 10 na mkachuma mali pamoja. Ikitokea mgogoro, yule akasema huyu sio mke wangu au huyu sio mume wangu, au mnaweza hata msigombane, mnaishi wote pamoja miaka 10, alafu mwenzako akaoa au akaolewa na mtu. Kwa hiyo ile dhana ya ndoa pale inakufa automatic, kwamba huyu ameoa, huyu ameolewa, ingawa waliishi pamoja muda mrefu, hamkuwahi kufunga ndoa, ile dhania inakufa. Lakini wengine huwa hawakatai, wanaweza wakaishi hata miaka 20 bila kufunga ndoa, na wakiulizwa wanasema sisi ni tumeishi kama mume na mke. Kwa hiyo ile dhana inakuwa haina pingamizi, tunahesabu kwamba hao ni kama mume na mke, lakini hawajawahi kufunga nini? Kufunga ndoa.
Anaweza pia katika mpango wa Mungu sasa, anaweza asiende kanisani wala asiende hata msikitini. Ndio sasa tunakuja kwenye ndoa zile ambazo wanasema za kipagani katika mpango wa Mungu. Yaani hawa maana yake hawaendi msikitini, hawaendi kanisani. Lakini kama yule muoaji, kama ni mwanaume yule muoaji akaenda kumtaka yule binti kwa wazazi wake, akafuata taratibu, akaenda kwa wazazi wa yule binti na akafuata taratibu zote, mimi namtaka huyu binti yako awe mke wangu. Na wale wazazi wa yule binti wakalizia, wakamwambia tunakukabidhi mtoto wetu awe mke wako, utatupa labda kiasi fulani cha mali kwa ridhaa yoyote atakayoitamka wao. Na wale wazazi wakamtoa yule binti kumpeleka kwa yule kijana kwa ridhaa safi. Ile kwenye mpango wa Mungu ni ndoa. Sijui kama mnanielewa. Kwenye mpango wa Mungu ile nini? Ni ndoa, kwa sababu anayeweza kufungisha ndoa si mchungaji tu kama mimi au shehe. Hata anayefungisha ndoa katika mpango wa Mungu wa kwanza ni yule mwenye mtoto, mwenye mali, anamtoa mtoto wake kumpeleka kule. Ndio maana sisi hatuwezi kufungisha ndoa mpaka tupate ridhaa kwa wazazi. Tunamwambia bwana, umefuata taratibu, umeenda kwa wazazi wake, wamekubali, na hata kama yuko mkoani ataenda huko, atafuata taratibu zote, ataleta ushahidi kwamba kweli ni ridhaa imepatikana na kadhalika, na mimi nitahakikisha kufuatilia kweli wazazi wake wameridhia na taratibu zote zimefanyika. Akishaniletea hicho kitu, mimi naweza nikafungisha ndoa. Siwezi kufungisha ndoa kama